Urusi inajiandaa kuyanyakua rasmi maeneo ya Ukraine ambako Moscow ina udhibiti wa kijeshi baada ya kukamilika kile kinachotajwa kuwa kura za maoni. Viongozi mbalimbali wa nchi za magharibi wameendelea kuilaani Urusi kwa kile kinachoshuhudiwa. Saumu Njama na maelezo zaidi.
Kwa mujibu wa maafisa wa uchaguzi waliowekwa na Urusi kusimamia kura hiyo, asilimia 93 ya kura zilizohesabiwa katika mkoa wa Zaporizhia wameunga mkono Ukraine kujiunga na Urusi, na mkoa wa Kherson umekubali kwa asilimia 87, Luhansk ikiunga mkono kwa asilimia 98 na mkoa wa Donetsk ukiunga mkono kwa asilimia 99. Maafisa hao waliowekwa na Urusi katika maeneo yanayokaliwa na Urusi wamesema wangemwomba Rais Vladimir Putin kuyajumuisha maeneo hayo ndani ya Urusi, lakini haikuwa wazi moja kwa moja jinsi gani mchakato wa usimamizi ungeendelea. Nchi za Magharibi hata hivyo zilipuuza kile Urusi inachokiita kama kura ya maoni na kwamba kura hizo hazina maana katika jaribio lake la kuhalalisha uvamizi nchini Ukraine tangu Februari 24. Balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Linda Thomas Greenfield alisema kwamba Washington itapendekeza azimio kwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kulaani kile Urusi inayoita kura ya maoni.
The United States will never recognize
Wacha sasa niseme wazi, Marekani haitatambua kamwe eneo lolote ambalo Urusi inajaribu kunyakua au kudaiwa kunyakua kama kitu kingine chochote isipokuwa sehemu ya Ukraine. Tunakataa vitendo vya Urusi bila shaka, na tutaendelea kufanya kazi na washirika wetu na wenye mawazo na sisi na kuiweka gharama Urusi na kutoa msaada kwa Ukraine kwa kiasi cha kihistoria.
historic amounts of support for Ukraine.
Mjini Kiev, wizara ya mambo ya nje ya Ukraine ilipuuza zoezi hilo na kulitaja kama maonyesho ya propaganda na batili na isiyo na thamani. Aidha, wizara hiyo imetoa wito kwa Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kujihami ya NATO na kundi la mataifa saba yaliyoimarika kiviwanda kuongeza mara moja shinikizo kwa Urusi kwa kuiwekea vikwazo vipya na kwa kiasi kikubwa kuongeza msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Rais wa Serbia Aleksandar Vučić ametangaza leo Jumatano kwamba nchi yake haitatambua matokeo ya kile Urusi inakiita kura za maoni licha ya uhusiano wake mzuri na Moscow. Ujerumani pia imesema haitaunga mkono, huku rais wa Uturuki Tayyip Erdogan, ambaye amekuwa kama mpatanishi kupitia njia ya simu, amemwambia rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hatua hiyo itafanya juhudi za kidiplomasia kuwa ngumu zaidi.